Halo, habari za muda huu. Naomba tushirikiane neno la Mungu kwa huu muda mfupi sana, alafu tuzungumze jambo moja zuri sana. Haleluya. Neno la Mungu hili ni kutoka kitabu cha Mathayo, ile sura ya 16 mstari ule wa 17. Nitalisoma kama lilivyoandikwa. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Neno zuri sana hili. Vita dhidi ya kanisa haikuanza leo. Miaka kede kede mingi iliyopita, maadui wengi wa kanisa, wapinzani wengi wa kanisa waliwahi kujaribisha ili kulifutilia mbali kanisa la Bwana. Lakini kwa sababu kanisa, unaposema kanisa, nadhani unaweza ukawa ulijui maana ya kanisa. Kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo. Haleluya. Kanisa sio jengo. Kanisa sio hekalu. Kanisa sio hema. Kanisa sio kelezia. Sasa wapinga Kristo wengi, wapinga kanisa wengi, miaka iliyopita waliwahi kusimama na kutangaza vita dhidi ya kanisa hili ili lifutike katika sayari ya dunia, ili walifute, walitamani walifute. Naam, hadi sasa hii vita haijaisha, ipo ndani kwa ndani, chini kwa chini. Wako watu wanatamani kanisa lifutike katika uso wa dunia hii. Wako watu akisikia au akaona wewe ni mtu wa kanisa, mapepo ndani ya napata hasira, anajisikia kama kutapika vile, anajisikia bora angeripuka, anajisikia afanyeje. Kama unasafiri naye kwenye gari, kaa pamoja naye kwenye kiti kimoja, akagundua kwamba wewe ni mtu wa kanisa, utamgundua anavyohangaika. Utamgundua anavyohangaika. Hamfahamiani, hasira hapo utaona zimelipuka. Kama mmeanza kusalimiana, ataachia kuzungumza na wewe, unagundua kwamba tayari mapepo ndani yanaanza kukasirika, kwa sababu huyu mtu amekaa na mtu wa kanisa. Mtu wa kanisa kwa maana nyingine kwamba amekaa na kanisa sasa. Ukikaa na kanisa vizuri, huwezi kubaki kama ulivyo. Na maanisha nini kukaa na kanisa? Kanisa ni mtu aliyejaa uwepo, nguvu na utukufu wa Bwana. Hilo ndilo kanisa. Sasa watu walijaribisha kupambana na kitu kanisa tangu miaka ile. Historia si unaijua wewe? Sina muda wa kuzungumzia historia. Ningekuwa nao ningekwambia habari za church history. Historia ya kanisa hili ndefu na ya ajabu na ya kutisha na ya kuogofya. Pamoja na kwamba walijaribisha kupingana na kanisa, lakini walishangaa kanisa kadiri linavyoshambuliwa ndivyo linavyolipuka kwa nguvu.
Kadiri linavyoshambuliwa na kutafutwa ili kufutwa, ndivyo wanavyochochea moto, ndivyo linavyoinuka kwa kasi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa si jengo, si hekalu, si nyumba, sio hema la kuabudia. Kanisa ni kitu kingine zaidi yacho. Ninaposema huwezi kulifuta kanisa, ukijaribisha kunyosha mkono dhidi ya kanisa, yatakupata mambo ambayo nisingeweza kuyasema hapa. Kanisa ni jicho la Bwana. Kanisa ni chanda cha Bwana. Kanisa ni jicho la Bwana. Kanisa ni chanda cha Bwana. Kijaribisha yanakupata yaliyompata Farao. Sasa anyway, walivyojaribisha kupambana na kanisa hao miaka mingi kede kede, walishindwa na kanisa likalipuka kwa nguvu na kwa ushindi mkubwa. Bwana Yesu akasema hivi, wewe Petro, wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba. Wewe ni jabali. Kwa misemo ya nyakati hizi angesema wewe ni hatari sana, imani yako ni kali mno. Lakini Bwana Yesu akasema wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu hata siku moja haitajaribisha kulishinda, haitajichanganya dhidi ya kanisa. Kwa lugha nyingine ni kwamba milango ya kuzimu siku moja ikijichanganya, ikainuka kinyume dhidi ya kanisa la Bwana, against the church of God, ikainuka kinyume dhidi ya kanisa la Bwana, milango ya kuzimu hiyo, Mungu ataisaga tikiti, ataisaga, ataipiga, ataisaga saga hiyo milango ya kuzimu. Na ndio maana Bwana Yesu akasema hivi, na milango ya kuzimu hata siku moja, hata dakika, haitalishinda kanisa la Bwana. Oh, hallelujah. That's the church. That is the church. That's the real church. Hilo ndilo kanisa. Sasa wewe unataka kushindana na kanisa, si ndio? Unataka kushindana na kanisa, si ndio? Ukishindana na kanisa umekwenda. Ukishindana na kanisa umekwenda. Bwana Yesu akasema na milango ya kuzimu kamwe haitalishinda. Haitalishinda. Sasa milango ya kuzimu ni nini? Unaweza ukajiuliza milango ya kuzimu labda ni mapepo tu, labda ni mashetani tu. No! Milango ya kuzimu ni kila hisia, kila wazo, kila neno, kila tendo linaloinuka dhidi ya kanisa. Hilo ni milango ya kuzimu. Kamwe haitalishinda kanisa. Nahitimisha kwamba bila kanisa taifa halitasimama sawa sawa. Kwa mara nyingine, taifa la kimungu, taifa linalomjua Mungu linapaswa kulisapoti kanisa. Huu ni ukweli wa bure. Taifa linalomjua Mungu, kiongozi anayemjua Mungu, rais anayemjua Mungu angepaswa au anapaswa kulisapoti kanisa akijua kwamba hawa watu ni msingi wa uongozi wangu, ni msingi wa amani ya taifa langu, ni msingi wa amani wa wananchi, ni msingi wa amani ya kuwepo kwangu. Sasa kwa vile haiko hivyo, basi kanisa hata siku moja lisibugudhiwe, lisiinukiwe kinyume. Otherwise mnataka nchi ipotee, imezwe mchana kweupe, iteketee. Kwa nini? Kwa sababu mnanyosha kidole dhidi ya jicho la Bwana ambalo ni kanisa.
Be careful. Shalom. Bishop Kaindaguza hapa naongea. Asante.